Ndugu zangu, hakuna serikali dhaifu katika kutawala raia wake duniani. Nirudie tena, sio kwamba nimekosea nilichokisema. Hakuna serikali dhaifu duniani katika kutawala raia wake. Kuna mtu atajiuliza kwa kichwani, kwani serikali ni nini? Serikali ni kikundi kidogo sana cha watu kilichopewa dhamana ya kusimamia kanuni, taratibu na sheria, mali na rasilimali za kundi kubwa la watu. Hiyo ndio maana ya serikali. Kama ulipewa tafsiri nyingine huko shuleni kwako, itoe. Kikundi kidogo sana cha watu kilichopewa dhamana ya kulinda, kusimamia kanuni, taratibu, sheria, mali na rasilimali ya kundi kubwa la watu. Kwa tafsiri ndogo kabisa, mimi na wewe tuna mali yetu, tukaitengenezea kanuni na sheria. Tukamtafuta mtu, tukampa bunduki, tukamwambia yule mtu aisimamie hii mali yetu kwa kanuni na sheria fulani. Halafu baadaye mmojawapo kati ya mimi na wewe tukamfuata yule bwana, tukataka kuvunja moja ya sheria ambayo tulikubaliana mimi na wewe. Wewe unafikiri yule jamaa atafanyaje? Anakupiga risasi, japokuwa wewe ndiye uliyemkabidhi ile mali, hizo kanuni, hizo sheria ambazo unataka kuzivunja. Ndugu zangu, mimi nimesoma shule za Wakatoliki. Wakatoliki walinifundisha vitu vingi sana vya ajabu ambavyo nimevikuta katika maisha ya kawaida. Wakatoliki hawakupi tu elimu, bali wanakupa na siri za dunia. Wakatoliki walinipa elimu ya usalama wa taifa, Wakatoliki hao. Wakatoliki walinifundisha mpaka ndoa, yani mafundisho ya ndoa mimi nimefundishwa japokuwa sijaoa mpaka leo. Lakini Wakatoliki kabla hawajaniachia kuingia duniani walinifundisha mafundisho ya ndoa. Kwa hiyo mimi hapa japokuwa sijaoa, ila mafundisho ya ndoa ninayo kichwani mwangu, yani najua kanuni za ndoa kabisa. Zile basic marriage laws nazijua. Nawarudisha nyuma kidogo. Alivyoanza Bwana Gwajima kuescalate, niliwaambia Gwajima atafeli. Nilijuaje? Sina elimu ya usalama wa taifa nilipewa na Wakatoliki. Sitaki nirudi sana nyuma. Video yangu ya mwisho niliwaambiaje? Itii mamlaka, itii mamlaka, uwe na amani. Kwa nini nilikwambia hivyo? Kwa sababu nina elimu ya usalama wa taifa. Hakuna kikundi kidogo kinaweza kwenda kinyume na serikali. Kwa nini? Ndani ya kikundi kidogo hicho kinachoitwa serikali kina wanausalama au wana silaha zote unazojua wewe, mpaka biological fear mongering. Yaani wana silaha zote unazozijua wewe. Wewe raia wa kawaida una silaha wewe. Pole sana mlioumia, pole sana mliopotelewa na ndugu zenu, pole sana mliopoteza mali zenu. Poleni sana. Lakini kwa anayefuatilia hii channel kuanzia day one nianze kukava masuala ya ndani ya nchi yangu, niliwaimbia nikawaambia wacha kushindana na serikali. DEMOKRASIA nilisema ni nini? Wagawe, wagombanishe, chukua mali yao. Wao nafikiri wakati tunazozana hamjaibiwa? Sitaki niende huko. Sasa nilishaimba sana tumefikaje hapa. Nilishaimba sana anayefuatilia channel yangu. Nikawaambia Watanzania, DEMOKRASIA kwetu ndiyo inaingizwa. Sisi hatuna msingi wa DEMOKRASIA, sisi tuna msingi wa umoja wa kitaifa. Mtu yoyote arudi nyuma. Na huwa nawakumbusha kila siku, chanzo cha matatizo yetu ni kwa Mwinyi. Sio kwamba nimejua juzi, hapana. Mimi sasa hivi niko kwenye mafunzo ya masuala ya world order. Ndicho ni kitu tunachojifunza, ni namna gani dunia inavyoendeshwa. Katika kujifunza ndio nikakuta script ya namna demokrasi ilivyoanza kuingizwa nchini. Script ya demokrasi kuingizwa nchini kwetu ilianzia kwa Mwinyi. Demokrasi ni bulldozer la kutengeneza barabara ya kupita uchafu mwingi sana. Kabla ya demokrasi huwezi kuingiza dini za kishenzi. Kabla ya demokrasi huwezi kukuta dada zetu wanajiuza kwa bei rahisi huko barabarani. Kabla ya demokrasi huwezi kukuta tunagombana wenyewe kwa wenyewe. Demokrasi ni bulldozer la kuleta kila ya aina ya vurugu katika jamii. Mimi ninajua huyo profesa wako anayekuambia demokrasi ni kitu kizuri, nitafutie nifanye naye mdahalo, mimi ninamweza. Profesa wa chuo chochote kile katika uso wa dunia hii. Toa maprofesa wa Urusi, toa maprofesa wa China, toa maprofesa wa Iran, toa maprofesa wa North Korea. The rest niletee. Aniambie demokrasi ni kitu kizuri. Aniambie ni lini demokrasi ilimletea mwanadamu maendeleo. Aniambie ni lini demokrasi ilimletea mwanadamu chakula mezani. Angalia huyu jamaa anakuja kutuchota akili na sera za ubwabwa. Rafiki yangu, ni namna gani tunayodharaulika wa Tanzania? Kauli mbiu ni ubwabwa. Really?
Mimi huwa na address the root cause of the problem. Mimi wasiongeagi siasa. The root cause of the problem is democracy. Divide, WAGAWANYE, WAGOMBANISHE, chukua mali yao. Hiyo ndio kazi ya democracy wewe. Okay, kuna wale mtaniambia, mwalimu, sisi sio wahusika wakuu wa hizo fujo, bali tumesikia kuna kikundi cha watu kutoka nje ya nchi kiliingizwa kutekeleza hizo fujo. Hakuna jambazi atakayeingia benki asipate usaidizi wa wafanyakazi wa benki katika kutekeleza jambo lake la ujambazi ndani ya benki. Hivyo vikundi vilikaribishwa na sisi huko ndani ya nchi yetu. Ukweli uongo? Vimeshuka kutoka sayari ya Mars kama aliens. Yaani wameingiaingiaje hao wageni kama sio sisi kuwakaribisha? Kuna sheria nyingine inabidi tutunge huku mtandaoni na zitekelezwe quick fast. Mara mwisho niliwaambia mimi nilikosa kutekwa kwa mistake ya sheria za makazi. Niliwaambia haiwezekani dalali kunipangisha wewe. Anayetakiwa kunipangisha mimi ni local government. Rais wa serikali ya mtaa ndio anatakiwa aniidhinishie mimi makazi. Anipe special form ya utambulisho wangu, mimi ni nani, nilizaliwa wapi na kazi gani hapa mjini. Hicho kitu lazima tuanze kukipigia kelele katika local government zetu. Huwa issue ya udalali quick fast, na tuanze kurasimishana sasa kwenye makazi yetu. Kivipi? Watu waende wajistate wao ni akina nani, walitoka wapi, wamezaliwa wapi, likitokea la kutokea maiti yao inapelekwa wapi. Watu si wanafiaga kwenye majumba yao. Alafu central government inakuja inaanza ku question local. Kuna sheria tunatakiwa tuzitunge, tuanze kuzitekeleza wenyewe. Local government lazima wawe na mandate. Andaeni form za kurasimisha watu wenu. Hivi wewe local government, tengeneza picha, mimi nakaa mtaa wako, nilihamia mwenyewe. Ghafla bin vu, ndani ya chumba changu kuna mabouncer watano tunalala. Yaani kuna watu watano wanalala, hawajulikani wanafanya kazi gani. Yaani like really. Hivi nchi yetu ikivamia wa kwanza tunamfuata nani? Si Samia. Samia atueleze tumevamiwa vamiwaje? Wanausalama walikuwa wapi mpaka nchi yetu inavamiwa? Si ndio manake? So kama local area wanaingia aliens, watu hawajulikani wametoka wapi, hawaulizwi, wanaishi tu. It's dangerous. We need the local president wawe na mandate. Kuna vitu vingine havihitaji hata central kuidhinisha. Tuanze kuhimizana mtandaoni. Local place, ma local president wawe na mandate, waandae form ya kurasimisha watu. Watu wanaishiishi tu. It's very dangerous. Watu wanatekana tekana, alafu kila kitu ni central government ndio inahusika. Imagine yule Tarimo alikuwa anatekwa yule. Je, locals wangejoin pale, yeye bana, wenyewe mnamkamata huyu ni akina nani? Oh, si mapolisi. Mapolisi kutoka wapi? Wakawakamata wale walikuwa wanamkamata Tarimo, wakawafunga. Ndugu zangu, we are in a broken piece of shit. Tuko vipande vipande, si ndio? Hata rais amesema, si ndio? Wa kwanza kuamend hivi vipande ni local government. Turudi kwa yaliyowapata nyie. Hiyo ndio nguvu ya serikali. Wale wazee wa protokali na itifaki, sijui mnajua wenyewe. Tulivyoingia kwenye uchaguzi, nchi ilikuwa chini ya nani? Unafikiri nchi ilikuwa chini ya CCM? Nchi ilikuwa chini ya wanausalama. Wanausalama wanapenda shida. Niliwaambia mimi na elimu ya usalama wa taifa, nilipewa na Wakatoliki. Zima zima kila kitu, kata kata kila kitu. Wajinga nyie. Kila kitu kimepanda bei. Mmeminywa batani kidogo tu zimeminywa. Mnajifanya mna nguvu nyie, wakati mmeshatoa nguvu zenu kwa kikundi cha watu kinachoitwa serikali. Watanzania wengi hatuna elimu, najua, na injili ya demokrasi huwa inahubiriwa katika sehemu kuu tatu. Na mimi kote nimeishi, shuleni, vyuoni na kwenye vijiwe vya watu wasio na kazi rasmi. Mtu atajiuliza, vijiwe vya watu wasio na kazi rasmi ni vipi? Boda boda na wale jobless wanaosubiria kazi kama za ujenzi, sijui kwenda kufanya nini. Unajua mimi nimeishi hayo maisha yote. Maskani yangu si pale Mnazi Mmoja pale, Mkunguni na Lumumba pale. Tumekaa pale tunasubiria kazi, ndo wanapita hao wenye hizo injili za democracy. Atapita CCM, atapita mzee wa ubwabwa, kila mtu anakujaza ushenzi kichwani mwake. Injili ya demokrasi huhubiriwa sehemu kuu tatu: shuleni, vyuoni na jobless centers, sehemu watu wanasubiri riziki. Bodaboda anasubiri riziki, akikosa mtu wa kumbeba si hajapata hela. Lakini injili ya demokrasi haiwezi kupita maofisini, haiwezi kupita maviwandani, haiwezi kupita sehemu watu wako busy. Never. Nani atawasikiliza? Mimi injili ya demokrasi nilianza kuipata kuanzia 95 na Mrema. Mrema akanijaza, alivyonijaza kichwani, akahamia TLP, akaiacha NCCR Mageuzi. Nikaona kumbe demokrasi ni umalaya, nikaachana na masuala ya demokrasi, nikafocus na mambo yangu ya shule. Baadaye akaja akina Zitto Kabwe Chadema, wakanichota wakanichota. Hapo sijajua masuala ya world order.
Baadaye kuja kujua masuala ya world order nikakumba kumbe multipartyism, wagawe, wavuruge, wapigane, waumizane, chukua mali yao. Kumbe vyama vya siasa vyote vinalipwa na kina world order. Niliwaambia vyama vyote vya siasa vyote ni madalali. Nani mmiliki wa nchi sasa hivi? CCM. CCM anamiliki nchi literally. Yeye ndio mmiliki wa nchi, anaweza akafanya jambo lolote. Ameshakabidhiwa tayari. Sasa jichanganye, unapotezwa katika ramani ya uso wa dunia hii. Semnalia kuna waliokufa eh? Kumbukeni na kuna waliozaliwa. Kama kuna waliokufa, kuna waliozaliwa wengi sana. Ndio maana hospitali zililindwa vizuri ili watu waendelee kuzaana wengine. Na nyie mnakufa, kata miguu. We don't care. Hii sio nchi yetu, hii sio Ugiriki wewe. Ugiriki wanakufa 10, wanazaliwa wawili. Hapa hao waliokufa wamezaliwa mara 5 yake. Mimi sijui amekufa wangapi, mtajua wenyewe. Lakini wewe hao waliokufa ukipata idadi yake zidisha mara 5, watu wamezaliwa huko Muhimbili, Amana, Mwananyamala, kote huko na kujua KCMC, Mawenzi huko. Wanawake walikuwa busy wanazaa, wakati wengine mnakufa huko. Hakuna kikundi cha watu kinaweza kikaidestabilize serikali. Serikali huwa inashindwa kumiliki raia wake inapokosa stability yenyewe kwa wenyewe. Yaani ingetokea labda wanausalama hawaendani na serikali, yani hii leadership, hapo ndio ungeweza. Yaani serikali yetu iko stable hivyo, unategemea nini wewe? Mimi ndo nabii wenu kuhusiana na masuala ya democracy. Msiponisikiliza mtapotea, mtaumia vibaya mno. Video ya mwisho niliwaambiaje? Kilichotokea nini? Kaiangalia video yangu ya mwisho, alafu linganisha na kilichotokea. Democracy, wagawe, wavuruge, wauane au chukua mali yao. Takuwa nawakumbusha, hakuna nchi yenye maendeleo katika jina la democracy. Nitajie injili ya democracy ilichukuliwa na Marekani kuhubiriwa duniani ili iwe njia ya kuwatawala mataifa mengine. Ambapo injili ya democracy imefeli, hilo taifa Marekani hawezi kulitishia jambo lolote. Anza Urusi, njoo China, njoo Korea Kaskazini, njoo Iran. Hao wote hawana injili ya democracy. Injili ya democracy iko huku kwetu. Mtu atajiuliza, mwalimu, tunaiuaje injili ya democracy? Nilikitaja chama changu JKT. Nitaendelea kuimba mpaka serikali nielewe. JKT wanaweza waka neutralize injili ya democracy. Tengeneza picha JKT ingekuwa ina run kama nilivyokuwa nataka. Unafikiri mafuta yangepanda bei kama yalivyopanda? Si magari ya JKT yangekuwa yanapita barabarani yanatugaia mafuta kwa bei ile ile. Waliofunga sheli ni kikundi cha watu ambao mali zao ziko hatarini. Hata kama ingekuwa mimi namiliki sheli, ningefunga sheli yangu. Kwa sababu imagine unamiliki sheli alafu wewe labda ni CCM, wamekuhisi wewe ni CCM, wanakuja wanaichoma. CCM ndio mmiliki wa nchi kwa sasa. Mheshimu CCM, uwe na amani. Waliniita chawa, lakini kaangalia nilichokuhubiria na kilichokupata. Hata ukiwa na mtaji wa milioni 100, wewe serikali inaweza kukufreeze quick fast. Imagine tungekaa ndani mwezi mmoja kama tusingeanza kuindana wenyewe kwa wenyewe, tuane, tupikane, tule nyama. Kama siara nini? Ushaminya mafuta kuna nini tena? Yaani mafuta yakishapanda bei kuna nini tena? Usichezee serikali ndugu. Video itakayofuata nitawatengenezea niwaambie ni namna gani Nyerere aliua democracy. Nyerere alipokea nchi, democracy pia alipewa. Democracy maana yake wazungu, Wahindi, Waarabu waendeshe uchumi wetu, alafu Waafrika wawe viongozi. Huo ndio ujinga ulio Afrika Kusini. Nyerere alikataa. Na hiyo clip TBC wamenichezea, nimesikiliza vizuri namna gani Nyerere aliiua democracy. Democracy wagawane vipande vipande, wagombanishe, wauane, chukua mali yao. Tumewatesa wazazi wetu, tumewatesa bibi zetu, babu zetu kwa vitu ambavyo ni unnecessary. Wewe unayeniambia kwamba perpetrators wa yaliyotokea ni wageni, au wageni waliletwa na nani? Na kuuliza swali kama sio walikaribishwa na sisi, tena walienda kutafutwa na sisi tukawaingiza. Au wageni walilala nyumba gani? Rais wa hiyo sehemu ni nani? Kuna vitu vya kujiuliza. Serikali hii swala la dalali kunipangisha nyumba, we need to write off from our constitution. Wa kunihalalishia makazi ni local government, anihoji maswali ya kimsingi. Majina yangu matatu, nilizaliwa wapi, nafanya kazi gani, nimeoa sijaoa. Man, the security of our local place belongs to us who are living in that local place. Tunaleta ma aliens alafu akifanya matukio tunaishutumu central government. Imagine nimemleta mtu hapa kumbe ana mambo yake, afa amelala hapa, ameenda kufanya tukio akaondoka. Local hawanijui mpaka sasa leo hii, local hainijui mimi. Mimi nilimalizana na dalali tu. It's very dangerous. Poleni kwa yaliyowakuta. Hiyo ndio kazi ya democracy. Wagawe, wagombanishe, beba mali yao. Nini mwarobaini wa democracy ndani ya nchi yetu? Turudi pale pale kwa Nyerere.
JKT inaweza kutukomboa kwenye haya yaliyotokea. Naiona kabisa JKT inaweza. Serikali inaelewa ninachokizungumza. Siongee na wale ambao wale hamkwenda shule kabisa, siongee na wale ambao mmefaulu sana huko madarasani kwenu, kwa sababu sote tulikuwepo. Ambao hawakwenda shule kabisa naishi nao, ambao wamefaulu kabisa kwa kukariri yale ya shuleni naishi nao pia. Kwa hiyo najua pande mbili zote zilivyo delusional, zilivyo zero. Naongea na serikali ambayo ina communicate na world orders kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tuko katika level dunia, world order is crumbled already. World order is no longer there. Hata rais kuna kauli aliongea inaonyesha kabisa hamuogopi mtu. Rais, tusaidie JKT, tusaidie hybrid economy system. Watanzania, democracy manake ni wagawe, wagombanishe, chukua mali yao. Kama una definition tofauti na hiyo, nipe, tushindane kwa hoja. Yaani niko tayari, nitafutie profesa, anyone unayemjua wewe katika hizo nchi nilizokutajia. Toa zile nchi zangu, Urusi wana DEMOKRASIA yao, China wana DEMOKRASIA yao, Iran wana DEMOKRASIA yao, North Korea wana DEMOKRASIA yao. Hao waliobaki waje wanichanganulie hiyo DEMOKRASIA yao imewaletea maendeleo gani, kama sio kudhalilisha wananchi wao. Unajua sasa hivi ukiwakamata wadada zetu wanaojiuza, unafunguliwa kesi na kina demokrasi, haki za binadamu. Lakini kumbe yule anayejiuza maskini ya Mungu angepata ugali wake, asingejiuza. Sijui unanielewa. Yaani nawapa siri, nawapa vitu ambavyo nilifundishwa, sikuwahi kuvielewa mpaka nimekuwa mtu mzima ndio nimevielewa. Imagine elimu ya usalama wa taifa nilipewa na Wakatoliki shuleni. Ndio nakuja kuijua juzi. Masuala ya ndoa sijaingia kwenye ndoa, lakini Wakatoliki wameshanifundisha. DEMOKRASIA, wagawe, wagombanishe, wauane au wamalizane, wewe chukua tu mali yao. Watanzania, ili taifa ni la kwetu, tulijenge. Tukiliharibu ili taifa hatuna pa kwenda. Utakwenda wapi? Utakwenda Kenya? Kenya kuna demokrasi. Utakwenda Kongo? Kongo unajua haijatulia. Utakwenda wapi? Hakuna taifa kama Tanzania, Afrika nzima. Kwa sababu sisi tuna msingi wa kulimiliki ile taifa. Hapo ndipo kuna demokrasi wanataka wang'oe huo msingi. Kwa kutumia JKT, we can reclaim our land again. Because so far we do not possess our land. There are a small group of people who possess our land. But through JKT, we can reclaim, we can get it back. Tanzania, yeyote atakayeambia demokrasi nini, mwambie demokrasi wagawane, wagawe, wagombanishe, wauane, we chukua mali yao. Tuelimike, tusiwe wasomi.